Halo, simukuje tusome hii comment. Jerry Maina, thank you so much. I salute you, lady. Oh yes, a very beautiful lady. Mungu hana wanaume, watoke nje, wataolewa, waache ujinga ya dini. Oh, thank you so much. Watu unajua wanafikiria mimi ndiye ninaongea. Watu wanafikiria mimi ndiye naongea. Sasa mimi msifikirie niko peke yangu, tuko wengi. Tuko wengi tunakasirika na upusi. Upusi yenye iko hapo iko juu sana. Tafadhalini, make sure umechomoka huko. Wewe uko 34, 35, 36, anza kujitomoka. Chomoka, si umesikia imesemekana Mungu hana bwana? Umeanza kuaibisha neno la Mungu mpaka inasemekana Mungu hananga bwana. Wewe unangoja firimbi, unangoja firimbi, unangoja firimbi. Umeona wanawake wasichana wamejaa hivi, wanaume ni wachache, eh? Na wachache wenye hata pia hawaoi, wenye pia wamenyamaza, hawataki kuona wasichana wamejaa full hivi. Mnataka aje? We wasichana, najua mko brainwashed, eh? Mnaona kama ninaongea kitu ingine ya upusi sana, si ndio? Well and good. Ukifikisha 40 na bado 45 imefika 47, tukutane ukiniambia the same thing, tukutane ukiniambia hivyo hivyo, na utajua wale vijana wamezeeka age yako wamefika hiyo 50 au wanaenda kupatiwa msichana wa 25 years, utaona moto, ndio utaona moto. Tutawaambia ukweli, mpende msipende. Endeleeni kujifanya nyinyi ndio munapeleka high table chakula, eh? Kwa vile nyinyi ndio mko smart kabisa, nyinyi hamjajipitisha, hamuna ngori huko kanisani, mko wasafi, mko wasafi na mtu hawajali, anataka tu hiyo usafi yako, eh? Wewe ndio unapatiwa pesa ya kanisa, wewe ndio uweke, uko mwaminifu sana unaona kama unatambuliwa, eh? Umefika 48, marafiki zako hata wamama wameanza kukuondokea. Unashindwa kampani yako itakuwa kwa wale wamama wazee ama itakuwa kwa wasichana medium ama wasichana wadogo ama itakuwa wapi? Unaendaje kubebea msichana mdogo bag ati anaolewa masanduku zake nyinyi ndio mnatoa? Eh? Wewe sasa wewe ndio unapelekana, nyinyi ndio mtabebea bibi harusi vitu, nyinyi ndio mtasafa high table. Wewe hizo vitu zinaleta delay, sawa sawa? Sio watu wengi hukuanga smart kiasi hiyo ati atambue. Mnakuwa brainwashed na kuna brainwashing, na nikisema hivyo niko serious. Na kama nyinyi ambao mko hiyo kanisa mnataka kuhurumia wasichana na neno la Mungu si kama huyu sasa, huyu mtamhubiria namna gani? Na anasema hata kwa Mungu ni kama hakuna mabwana, na hata ni kama ni ukweli, eh? Ni kama ni ukweli, huyo msichana amezeeka, mwisho amezeeka na vijana wa rika yake. Kumbe hao vijana wa rika yake pia walikuwa wamesahau, na wakati wamefikiria kuoa wameendea msichana wa 25 years. Sasa wewe unaolewa lini? Kwani wewe mjui wasichana ndio wanakuwa wasted huko? Tuko rada za mapasta wenu sana. Ni venye nyinyi mko kanisani. Kama mngekuwa nje ni kusalimiwa. Kama mko nje ya kanisa. Kama ingekuwa ni kitu kama siasa, nyinyi mnasalimiwa. Mnasikia? Wacheni nyinyi wazee mabishop wa kanisa, iteni hao wasichana kando, wafanyiwe counseling, waonyeshwe kuoa ni vizuri. Sawa sawa? Wacha ikue funzo, wacheni kushinda mkificha siri kama hizo. Hao wasichana wa watu watakaa 50 years, ama waste life yake yote. Kwani hamuna huruma? Hamnanga huruma watu wachache, hamuna huruma. Unaona msichana anaendelea kukaa huko kwa kanisa akisirika, akiwa amenyamaza, ajui atafanya nini. Hamwezi muhurumia hata nyinyi, eh? Na kama ni connection zenye mnafanyaga hizo connections, simfanyie huyu mzee kabla hajafika hiyo miaka ya kukataliwa na kila mtu. Si mumufanyie connection. Nini mbaya na nyinyi? Ah, kuweni na huruma. Hiyo nayo nasema mkuwe na huruma.